A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi alhudati almayamin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye ni muweza wa kila kitu, aliyetujalia sisi uwezo wa kuwa hai leo hii na hali kadhalika kutupa afya njema ya kuweza kusikiliza na kufuata yalokuwa mema na yenye faida na sisi. Ndugu zangu wana ukumbi wa Ahlul Bait alayhimus salam, leo katika somo letu la kwanza katika mfululizo wa masomo ya akhlaq, hili litakuwa ni darasa la kwanza au somo la kwanza. Maudhui yangu ambayo nimeyatayarisha leo hii ni kuhusu masulia ya yale tunayoyasikia na tunayoyaona na tunayoyaamua katika nyoyo zetu. Somo hili la akhlaq linakusudia kutukumbusha na kutufundisha kwamba kila mmoja wetu miongoni mwetu sie ni masul kwanza yeye binafsi kwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia katika viumbe vyake, viumbe hivi vikiwa ni masikio, ni macho, hali kadhalika moyo. Tutatazama somo hili na kujua kwamba umuhimu wake ni mkubwa ikiwa mtu atauliza, je, kuna faida gani ya sisi kujumuika na kusikiliza na kuacha shughuli zetu na kufuatilia somo hili? Je, lina faida na sie? Jawabu ni ndiyo, si faida moja tu, bali kuna faida nyingi ambazo zinafungamana na somo hili muhimu. Na somo hili ni somo ambalo leo hii moja katika faida zake na umuhimu wake ni kuwa tunaishi katika dunia ambayo science na teknolojia imetuwekea mambo mengi yamekuwa mepesi. Sisi tunasikia mengi kwa wepesi kuliko wale waliokuwa kabla yetu. Sisi tunayaona mengi na kwa wepesi kuliko waliokuwepo kabla yetu. Sasa mioyo yetu inakuwa mara nyingine inashindwa kutoa hukumu ya sahihi baada ya kuyasikia na kuyaona mengi tunayoyasikia na kuyaona. Kwa hiyo umuhimu wa somo hili ni kututaka turudi katika ule ubinadamu wetu ambao tuliofundishwa na dini yetu tukufu ya Uislamu pamoja na mafunzo yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Baiti wake alayhimussalam, ili tuwe kabla ya kusema tulichosikia, kabla ya kusema tulichokiona, na kabla ya moyo haujaamua kuchukua uamuzi unaotaka kuuamua, basi hapa panahitajika sisi kwanza tuwe ni wenye kutanabahi na hukumu au maamuzi tunayotaka kuyachukua. Na hii ni kwa sababu kama Waislamu tuna mafunzo katika dini ya Kiislamu yanayoambatana na aya za Qur'ani, hali kadhalika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mafunzo tunayoyapata kutoka kwa maimamu wetu Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hiyo somo hili la leo juu ya masulia ya yale tunayoyaona au kuyasikia na kuyaamua ndio somo muhimu naloanza nalo la kwanza katika mfululizo wa masomo ya akhlaqi ambayo tutakaokuwa nao insha Allahu Taala. Tukianza na somo letu la leo, bora ya kitu tutakachoanza nacho ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra ambayo ni sura ya 17 katika Qur'ani tukufu, katika aya ya 36, Sura Al-Isra vile vile inajulikana kama Sura Bani Israil. Katika aya 36 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Hapa katika aya hii tukufu Mwenyezi Mungu anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Katika tafsiri ya Kiingereza ambayo ninaitazama mbele yangu inasema, and do not pursue that of which you have no knowledge. Inna sam'a, most certainly the hearing, wal basara, the sight, wal fuad, and the heart, kullu ulaika kana anhu mas'ula, all of them will be questioned. Ikiwa tutaifasiri au kutazama maana ya maneno yake haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kwa Kiswahili itakuwa wala usisimame katika kile ambacho huna ilmu nacho. Lakini maneno haya kwamba wala usisimame, itakuwa vizuri tukiyasema ni kwamba wala usiyatolee hukumu yale ambayo huna elimu nayo, wala usiyatolee hukumu, wala usiyaamulie yale ambayo huna hukumu nayo. Inna samaa, kwani hakika kusikia, walbasara, na kuona, walfuad, na moyo, yani maamuzi ya moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, hayo yote yatakuwa ni yenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii kwa maana nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza sisi tusikifuate kitu ambacho hatuna ilmu nacho, tusikifuate kitu ambacho hatuna uhakika nacho, tusitoe maamuzi juu ya kitu ambacho hatuna hukumu yake sawasawa. Na vile vile anatutaka tuzingatie kwamba ikiwa tutaamua kukifuata kitu bila elimu, na ikawa sisi tumekifata kitu bila kuwa na yakini, na ikawa sisi tumeamua kutekeleza kitu baada ya kukisikia tu lakini bila kukihakikisha, au tumekitazama tukakiona na bila kukihakikisha, na tukaamua kwa mioyo yetu kutoa maamuzi fulani bila ya kuyahakikisha, basi tujue sisi tutakuwa ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukitazama tafsiri za maulamaa mbalimbali walokuwa wamezungumza habari ya kuisherehesha aya hii, tunaona mufassirina mbalimbali kama mathalan Sheikh Tusi katika tafsiri yake ya At-Tibyan katika juzuu ya 6, Sheikh Tusi alipokuwa akizungumza juu ya tafsiri ya wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, amezungumza habari hapa katika tafsiri yake kwamba Uislamu unatukataza sisi kutoa maamuzi ambayo hatutokuwa na uhakika nayo. Na hapa kazungumza habari katika tafsiri yake kwamba wa maanahu, maana ya maneno haya, la taqul sami'tu walam tasma', usije ewe bwana au bibi ukasema hakika mimi nimesikia jambo fulani na ilhali wewe hujasikia. Wala raaitu walam tara, wala usije ukasema nimeona na ilhali wewe hujaona hicho unachosema nimekiona. Wala alimtu walam ta'lam, wala usije ukasema nimejua kitu fulani na ilhali wewe hukujua. Kisha amezungumza maneno mengi katika kuelezea tafsiri yake na kutoa ushahidi wa masahaba na tabiina, na mpaka akafikia akasema waqila, imesemwa kwamba maana moja ya aya hii huwa shahadatu zur, ni kutoa ushahidi wa uongo. Yani wewe hutakiwi kama Muislamu wa sawasawa kutoa ushahidi wa uongo ukashuhudia kitu na ilhali hujashuhudia. Na akatoa ushahidi wa maneno haya kwamba yamesemwa kutoka kwa Muhammad bin al-Hanafiya ambaye ni mtoto wa Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kisha Sheikh Tusi yeye mwenyewe anasema wal aslu annahu amun fi kulli qawlin wa fi'lin au azmin, asili ya aya hii na asili ya hukumu hii haifungamani tu na neno fulani mtu alosema nimelisikia au nimeliona au aliloliazimia na kuliamulia, bali inafungamana aya hii na kila kauli ya mtu atakayoisema na kila kitendo cha mtu atakachokiamua na kila maazimio atakayokuwa ameazimia. Halafu anasema fakaannahu subhanahu qala, hii ni kana kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amesema la taqul illa ma ta'lam annahu mimma yajuzu an yuqal. Ni sawasawa na Mwenyezi Mungu anasema, Sheikh Tusi anasema kwamba sawasawa na Mwenyezi Mungu anasema la taqul, usiseme ewe bwana au bibi, illa ma ta'lam, isipokuwa kile unachokijua tu, annahu mimma yajuzu an yuqal, na hicho ambacho wewe unachotaka kukisema basi kiwe ni katika mambo yanayofaa kusemwa. Sheikh Tusi huyo. Maanake ni sawasawa na Sheikh Tusi anasema si kila pia unachokijua ukiseme, sio kila ulichokisikia ukiseme, sio kila ambacho wewe ulichokiazimia kukisema ukiseme. La taqul illa ma ta'lam annahu mimma yajuzu an yuqal, basi usiseme isipokuwa kile ambacho unachokijua na ambacho kinafaa kusemwa. Wala taf'al illa ma ta'lam annahu mimma yajuzu an yuf'al, wala usikifanye kitu ambacho unachokijua isipokuwa hicho unachotaka kukifanya kiwe kinafaa kufanywa. Wala ta'taqid illa ma ta'lam annahu mimma yajuzu an yu'taqad, wala usije ukakiamini au ukakifanya ni katika itikadi zako kile ambacho unadhani kama unakijua au umekisikia, ilhali si katika itikadi ya sawasawa. Sasa kisha akaendelea kuzungumza habari ya ikhtilafu iliyokuja kwamba je, inafaa kuzungumza habari au ukaitolea ushahidi kwa kutegemea kipimo cha kiasi katika mambo ya fikhi na usul, lakini hiyo sio darsa yetu, sisi tuko kwenye masala ya akhlaq. Sasa kutokana na suala hili Sheikh Tusi vile vile anasema waruya au warawa Ali ibn Ibrahim fi tafsirihi an abihi, amepokea Ali bin Ibrahim katika tafsiri yake, yani tafsiri ya Ali bin Ibrahim kutoka kwa baba yake, anil Hasan bin Mahbub, kutoka kwa bwana Hasan bin Mahbub, an Abi Hamza Athumali, kutoka kwa Abu Hamza Athumali, an Abi Ja'far alayhi salam, kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam ambaye anajulikana kama Abu Ja'far, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema. Hapa kuna somo moja muhimu tujifunze. Ikiwa hadithi imepokewa mpaka hivi mathalan kwa Imam Jaafar Sadiq, kisha akasema amesema Mtume, Imam Jaafar hakuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kusema Imam Jaafar Sadiq amesema, manake amepokea kutoka kwa baba yake. Babake Imam Jaafar Sadiq ni Imam Muhammad al-Baqir, na vile vile kutoka kwa Imam Muhammad al-Baqir imepokewa hadithi hii kutoka kwa Imam Zainul Abidin alayhi salam. Kutoka kwa Imam Zainul Abidin ni kutoka kwa Imam Hussein alayhi salam. Kutoka kwa Imam Hussein ni kutoka kwa Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imam Ali ndo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hadithi hii ifahamike hivyo kwamba Imam Jaafar as-Sadiq anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yazulu qadamu abdin yawma al-qiyamah baina yaday Allahi azza wa jalla hatta yas'aluhu an arba'i khisal umrika fima afnaytah wa jasadika fima ablaytah wa malika min aina kasabtah wa aina wada'tah wa an hubbina ahli albayt. Hasa Hadithi hii ya Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambayo imepokewa kutoka kwake, kutoka kwa Mtume, kwamba Mtume amesema mja yoyote siku ya Kiyama, Mtume amesema mja yoyote siku ya Kiyama hatoruhusiwa kunyanyua mguu wake kupiga hatua yoyote mbele siku ya Kiyama atakapokuwa amesimama katika mahkama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, hata yasala, mpaka amuulize Mwenyezi Mungu, amuulize au mpaka aulizwe mtu huyo, an arba'i khisalin, juu ya mambo manne muhimu. Mambo gani hayo? Umrik, juu ya umri wake mtu ataulizwa, fima afnaita, wewe umri huu uliutumia vipi? Wajasadika fima ablaita, na juu ya mwili wako, huu mwili wako uliumalizia vipi wewe katika dunia? Wa malika min aina kasabta, na mali yako wewe hii uliipata wapi? Uliipata vipi? Wa aina wada'ta, na wapi uliitumia au uliitumia vipi? Wa an hubbina ahli albayt, na ataulizwa mtu juu ya mapenzi yake juu ya ahli albaiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika maelezo hapa ya hadithi hii kama alivyotunukulia Sheikh Tusi katika tafsiri yake At-Tibyan juzuu ya 6, anasema haya mambo manne ni muhimu sana tuyazingatie. Siku ya Kiyama tutaulizwa. Jambo la kwanza ni juu ya umri wetu, tuliupitisha vipi duniani? Umri huu tuliutumiaje? Mwili wetu tuliutumia vipi? Kwa sababu hizi ni amana tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mali zetu tulizichuma vipi na tukazitumia vipi? Na mapenzi yetu juu ya Ahlul Bait alayhimus salam yalikuwa ya namna gani? Sasa Sheikh Tusi amezungumza habari kama hiyo. Katika tafsiri ya Nuru Thaqalain tunakuta juu ya habari ya tafsiri ya aya hii kwamba imeelezwa kwamba hadithi imepokewa katika kitabu cha Man la yahdharuhu al-faqih. Waqala rajulun lis-Sadiq alayhi salam, mtu mmoja alikwenda kwa Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam akamwambia, inna li jiranan, ewe imamu, mimi na jirani yangu, walahum, au nina majirani zangu. Neno jiran Kiarabu jirani ni wingi wa majirani. Kiswahili tukisema jirani ni mmoja, lakini Kiarabu ukisema jirani manake ni wengi. Mmoja Kiarabu anaitwa jar. Sasa hapa hadithi inasema inna li jiranan, hakika mimi nina majirani. Walahum jawar, na wao wana wajakazi au watumishi. Hawa yataghannaina, huwa wakiimba, sio kughani, yataghannaina, wakiimba. Wayadhribna bilud, na wakipiga udi, udi ala za mziki. Farubama dakhaltu almakhraj fa utila aljulusa istima'an minni lahunna, mara nyingine huntokea mimi, bwana huyu anasema kumwambia Imam Sadiq alayhi salam, huwa nikienda chooni na kule huwa nikikaa muda mrefu, napenda nirefushe kikao changu cha chooni. Nimekwenda kukidhi haja, lakini na urefusha muda kwa sababu ya nini? Kusikiliza nyimbo zao wale watumishi na wakipiga vyombo vile vya mziki. Sasa mi napenda kusikiliza habari ile, niko chooni lakini ninauvuta muda. Je, inaswihi? Faqala lahu Sadiq alayhi salam, Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam akamwambia, tallahi ant, wewe na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, wewe au wewe muogope Mwenyezi Mungu, wewe yani wewe unafanya maneno haya. Ama sami'ta Allaha yaqul, je we hujamsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Haujasikia aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, hakika masikio yenu na macho yenu na mioyo yenu, hii itakuwa ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu. Faqala ar-rajul, akasema mtu yule, kaanni lam asma' bihadhihi al-aya min kitabillahi azza wa jalla min arabiyin wala ajami. Aliponambia Imam Sadiq maneno haya, ilikuwa ni kama mara yangu ya kwanza kuyasikia maneno haya, nikana kwamba sikuwahi kuisikia aya hii katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu kutoka kwa Mwarabu au asiyekuwa Mwarabu. Na hapa anasema nikaamua kuwa nitaacha kitendo changu cha kukaa chooni na kusikiliza miziki hii, wa ana astaghfirullaha ta'ala, na mimi nitakuwa ni mwenye kupiga astaghfiru na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na hapa hii habari imetajwa katika kitabu cha Nur, tafsir Nur Athaqalain kama tulivyoona. Inshallah kwa leo naomba tuishie hapa katika sehemu hii ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutapata kuendelea na somo hili la akhlaq katika sehemu ya pili na kuendelea. Lakini tulichokifanya leo hii katika somo la akhlaq, tumejaribu kutazama somo letu la kwanza kabisa juu ya masulia yetu tulokuwa nayo kila mmoja wetu juu ya masikio yetu na macho yetu na mioyo yetu, kwamba itakuwa masul juu ya kile tunachokisikia au kukiona au kukiamua katika mioyo yetu. Inshallah somo hili la akhlaki litufae sisi sote na liwafae hali kadhalika watoto wetu, ndugu zetu na jirani zetu, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kushikamana na kitabu chake na tushikamane na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahli albaiti zake watukufu na masahaba zake wema, na atujalie Mwenyezi Mungu tuwe ni miongoni mwa wenye kusikiliza maneno wakafata yaliokuwa mazuri. Inshallah nataraji mtakuwa mmestafidi ndugu zangu wana ukumbi wa Ahlul Bait alayhimus salam, na ikiwa kutakuwa na maswali kama tulivyosema, mnaweza mkayatuma maswali yenu kwa sauti ili watu wengine wafaidike. La kama itakuwa shida basi japo kwa kuandika. Lakini na mimi ninatoa jambo moja ambalo ninawaomba mlifanyie kazi. Tamrini yenu ya leo, homework yenu ya leo, assignment yenu ya leo ni kuisoma aya hii ya 36 katika sura Al-Isra. Muisome kwa Kiarabu, halafu kisha muihifadhi, na ili muifanyie kazi. Tutoke katika ile desturi ya zamani kwamba tumekwenda tu katika darsa tukasikia. Nataka tubadilike, tuwe ni wenye kuisoma na kuizingatia na kuifanyia kazi insha Allah. Na aya yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzidishie kila la kheri na atusamehe dhambi zetu, atufanye tuwe ni wenye kutanabahi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran kama amar. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil alamin sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa al Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu wana ukumbi wa Ahlul Bait salamullahi alaihim, na watolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shukrani ambazo hazina kikomo, baada ya kujua neema zake nyingi na kubwa alizotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kuzikumbuka neema zake na kisha kuzishukuru, kwani tukizishukuru atatuzidishia na tukimkufuru Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kushukuru neema zake na sio wenye kukufuru neema zake insha Allahu Taala. Katika darsa lililopita la kwanza la akhlaq au maadili mema, katika somo letu la maadili na akhlaki katika mtizamo wa Qur'ani na Ahlul Bait alayhimus salam, manake Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait wake, tulizungumza juu ya masuhulia ya masikio, macho na moyo kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Isra katika aya ya 36. Na tulisema insha Allah somo lile litafatiwa na somo lingine ambalo litakalokuja kukamilisha pale tulipokuwa tumefikia. Na alhamdulillah tulikwenda vizuri na tukawa tumezungumza maswala ambayo yanayoambatana na masuhulia yale, na mwisho tukawa tumetoa kisa katika darsa lililopita, darasa la kwanza, kwamba kuna bwana alikwenda kutaka kujua usahihi walichokuwa kikifanya yeye, na akawa amemuuliza imamu wetu wa tano, Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, je, ni sawasawa mimi ninavyofanya? Mimi huwa nikikaa katika sehemu ya kujisaidia, yani chooni, nikarefusha muda na kwa sababu majirani zangu wana wafanyakazi au wajakazi ambao huwa wakiimba na kupiga ala za mziki, je, ni sawa hivyo ninavyofanya? Tukawa tumeishia kwamba Imam Muhammad al-Baqir, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, wewe vipi unafanya swala hili? Je, umesahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani tukufu, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sasa kwa mujibu wa aya hii ambayo ilikuwa ndio mhimili wa mazungumzo yetu katika somo lililopita, tulikuwa tukijaribu kutazama tafsiri ya aya hiyo kama ilivyoelezwa na mufassirina mbalimbali. Sasa tulikuwa tumeishia hapo na tulikuwa tunazungumza habari ya kwamba macho yetu, masikio yetu, mioyo yetu, maamuzi tunayotoa kwa moyo, haya yote ni mambo ambayo yatakayokuwa ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Sasa leo tunaendelea na sehemu ya pili na ambayo itakuwa ndo sehemu ya mwisho katika darsa letu hili la akhlaki katika maudhui haya insha Allahu Taala. Ila nseme tu kwamba masomo haya akhlaki yatazidi kuendelea kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ambaye alosema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, hakika mimi nimetumwa kuja kukamilisha tabia nzuri tabia nzuri manake zilizofundishwa na mitume waliokuwa wametangulia. Sasa leo inshallah tutatazama vile vile tafsiri za baadhi ya mufassirin, namna gani walivyoifahamu aya hii, na kisha tutakuwa ni wenye kuhitimisha insha Allahu Taala. Tukianza na tafsiri iliyokuweko mbele yangu ni tafsir Al-Mizan. Hii ni tafsiri ya mwanachuoni mkubwa wa Kiahlul Bait alayhimus salam alikuwa akiitwa Allama At-Tabatabai. Allama Tabatabai katika tafsiri yake ya Al-Mizan katika juzuu ya 13 ya tafsiri hiyo, katika kuitafsiri aya hii wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, ambayo ni aya 36 katika sura Al-Isra au sura Bani Israil. Allama Tabatabai anachokisema hapa, na kabla sijaendelea, ni kwamba tulisema tafsiri ya neno wala taqfu maanake wala usisimame, lakini vile vile nimeona kuna tafsiri nyingine zinasema wala usifuate.
Yani usifuate yale ambayo huna ilmu nayo. Hakika kusikia na kuona na moyo, hivi vyote vitakuwa ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Alama At-Tabatabai anasema wal aya tanha an ittiba'i ma la ilma bih, aya hii inakataza kuyafuata yale mtu ambayo hana elimu nayo. Na hii anasema wahia, aya hii inaambatana liitlaqiha tashmulu littiba' i'tiqadan wa amala, inakusanya mambo yote ambayo yanaambatana na kufata kwa itikadi, yani mtu kuitakidi mambo bila kuwa na ilmu, na vile vile kuyatendea kazi yale ambayo alokuwa ameyaitakidi. Kwa hiyo anazungumza kuwa ni mambo yote. Sasa hapa ni muhimu tukazingatia kwamba hatutakiwi sisi kufuata yale ambayo yote ambayo hatuna ilmu nayo, au kuyaitakidi mambo ambayo hatuna itikadi nayo, yani hatuna ilmu nayo, hatuna yakini nayo. Kusikia tu tukawa sisi ni watu kama bendera inayofuata upepo, hivi haitakiwi. Inatakiwa tuwe ni watu wa dalili, kama ilivyosemwa katika masala ya kiilmu, katika masala ya dalili alisema bwana mmoja, nahnu ahlu dalil kaifama yamilu namil. Nahnu, sisi, ahlu dalili, sisi ni watu wa kufata dalili. Ainama yamilu, popote dalili itakapopinda, namilu, na sisi tunapinda nayo. Sisi ni watu wa dalili, popote penye dalili basi tutakwenda na dalili. Nahnu ahlu dalil kaifama yamilu namil. Sasa kutokana na hilo, Alama Tabatabai anasema panahitajia kila tunachokifanya kiwe ni tunakifanya kwa kuzingatia dalili na hoja, na hivyo ndivyo ulivyotufundisha Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo basi tunahitajika katika masala ya kiakhlaki, tunapotaka kusema jambo tuliseme kwa dalili, au tunapotaka kuitakidi jambo tuitakidi kwa dalili. Tukisema tumesikia kitu, tuseme kwamba tumekisikia kitu kile kutokana na dalili ambazo zilizokuwepo. Na vile vile kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba si vile vile ni sawa, ni murua kusema kila kitu ambacho mtu alichokiona au alichokisikia bila kukihakikisha, kwa sababu katika kuhakikisha huku kuna masulia makubwa, na mara nyingine watu hukosa kutoa ushahidi kwa sababu ya kudhani kwamba alichokisema yeye kina dalili. Sasa kuna maelezo mengine ambayo tunayapata katika vitabu ambayo yanayotutaka tuwe ni wenye kuzingatia yale tunayoyasema, kwamba tusidhani tu basi ikawa hatuna masulia na hayo ambayo tunayoyasema. Na hapa wamezungumza maulama wa tafsiri kwamba haya masulia ambayo yatakuweko, hii responsibility tutakayokuwa nayo siku ya Kiyama, kwamba mioyo yetu, masikio yetu, macho yetu ni masulia yanafungamana na hukumu itakayokuwepo siku ya Kiyama. Vile vile Alama Tabatabai katika tafsiri yake Al-Mizan anasema kwamba itakapokuja siku ya Kiyama, sisi ikiwa tumeyatolea hukumu au shahidi au tukayafuata yale ambayo hatuna ilmu nayo, basi tujue tutasimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imetajwa katika sehemu nyingine katika Qur'ani tukufu. Na hili analisema kwamba yale ya wajibu ambayo sisi tunayoyafanya yamegawanywa katika sehemu mbalimbali. Kuna wajibu wa yale ambayo tunayo yanayofungamana na viungo vyetu. Sasa na katika hili ametaja ushahidi mwingine ambao uko katika sura ya Hamim As-Sajda. Sura hii Hamim As-Sajda vile vile inaitwa kama Surat Fussilat.
Katika sura Fussilat ambayo ni sura ya 41 katika Qur'ani, kama tunavyojua, hii ni sura Hamim As-Sajida, sura yenye sijida ya lazima. Ikiwa mtu amesoma aya hiyo yenye sijida itabidi asujudu. Na katika sura hii Hamimu Sajida, tukitoka kidogo nje ya mtiririko kwa ajili ya kupata faida, ni kwamba tunaamini kwamba mtu akisoma kutokana na dalili zilizokuja katika madhhabi ya Ahlul Bait kutoka kwa Aimatul Athhar, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba zile sura nne ambazo sisi tukizisoma al-azaimul arbaa, ukawa umesoma aya sijida, basi ni lazima usujudu. Hii sura Fussilat au Hamimu Sajida ni moja katika hizo nne. Sasa ukiisoma aya ya 37 basi itakubidi usujudu, na ndio maana ikaitwa hii sura ya Hamimu As-Sajda. Tukirudi katika maudhui yetu ni kwamba Allama At-Tabatabai anasema kuwa siku ya Kiyama kama ilivyopokewa katika sura hii na mufassirina mbalimbali katika aya ya 22 ya sura Fussilat au sura Hamimu Sajda, kutakuja mazungumzo tutakayoulizwa siku ya Kiyama, na miongoni mwa yale tutakayoulizwa au tutakayoelezwa ni hii aya 22 katika sura Fussilat au sura Hamimu Sajda. Aya 22 inasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Siku ya Kiyama hii Mwenyezi Mungu anatupa habari itakayotokea. Anasema wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum. Tafsiri ya Kiingereza nilokuwa nayo hapa inasema you did not hide yourselves, not fearing that your eyes and ears and skins would testify against you, but you thought that Allah did not know most of what you did. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atasema au kuambia malaika watuambie, wama kuntum tastatirun, nyinyi hamkuweza kuyasitiri au hamkuweza kuficha, an yashhada alaikum sam'ukum, yale mlioyaficha mkidhani kwamba mtayaficha hamkuweza kuyaficha. An yashhada alaikum sam'ukum, hadi leo masikio yenu yanatoa ushahidi juu yenu au yanatoa ushahidi dhidi yenu, masikio yenu sam'ukum, wala absarukum, na vile vile macho yenu yatatoa ushahidi dhidi yenu, wala juludukum, na vile vile ngozi zenu zitatoa ushahidi juu yenu au zitatoa ushahidi dhidi yenu. Walakin nyinyi mlikuwa hamjaweza kuficha. Dhanantum, mlidhani nyinyi, anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, kwamba Mwenyezi Mungu hajui mengi juu ya yale mnayoyafanya. Astaghfirullah, astaghfirullah. Vipi Mwenyezi Mungu asijue? Haya ni maneno makali kwamba Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili chetu anatusuta kwamba sisi tulidhani kwamba Mwenyezi Mungu hajui yale yanayofanywa na miili yetu, tukafikia mahala sisi tukajisahau. Sasa Mwenyezi Mungu anatukumbusha hapa namna gani nyie mlifikia mahala mkawa ni wenye kusahau. Sasa leo basi tazameni kazi na uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Khaliq, kwamba leo masikio yenu yatawatoleni ushahidi, macho yenu yatawatoleni ushahidi, ngozi zenu pia zitatoa ushahidi juu ya yale mlokuwa mmeyafanya, halafu nyie mkawa ni wenye kusahau. Sasa hapa yale masuhulia ambayo tumeyataja inabidi lazima tuyazingatie kwamba masuhulia haya yatakuja, na masuhulia haya ni makubwa, na masuhulia haya si mchezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetutaka tupate kuzingatia. Na hii sura Fussilat aya tuliyosoma, vile vile ukirudi katika sura Yasin utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza wazi kabisa kwamba sisi kutokana na sifa tulizokuwa nazo za kuwa ni watu wapinzani, kuwa ni watu wabishi, kuwa ni watu ambao hufanya madhambi na tukawa tuko tayari kukataa kwamba tumeyafanya, na kwamba sisi kama tutapewa fursa ya kushindana japo na malaika, astaghfirullah, kushindana na malaika kwamba sisi hatukusema, hatukufanya, hatukutazama, tunaweza tukashindana na malaika. Sasa ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Yasin, sura ya 36 katika Qur'ani, katika aya 65, Bismillahir Rahmanir Rahim, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Katika aya hii ya 65 Mwenyezi Mungu anasema al-yawma, leo, siku hii ya leo. Hii ni siku gani? Siku ya Kiyama. Nakhtimu ala afwahihim, tutaiziba midomo yao. Siku hii ya Kiyama leo tutaiziba midomo yao. Watukallimuna aidihim, ili ituzungumzie sisi mikono yao. Mikono yao izungumze, vinywa vyao tumevifunga, mikono yao ituzungumzie, tupe habari. Watashhadu arjuluhum, na itoe ushahidi miguu yao, bima kanu yaksibun, juu ya yale walokuwa wakiyafanya. Sasa aya ya 65 ya sura Yasin pamoja na sura Fussilat aya 22 zinatutaka tuwe makini. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia katika aya ya 36 ambayo ndio aya tuliyoshikilia katika darsa zetu hizi mbili, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, wala usifuate usio na elimu nayo, hakika masikio na macho na moyo hivyo vyote vitaulizwa siku ya Kiyama. Hapa tunatakiwa tuwe makini sana, tuwe katika somo la akhlaki, sisi ni wenye kujipamba kwa tabia nzuri, tuwe sisi ni watu wenye kulazimiana na dalili, tuwe sisi ni watu wenye kuwa na tahadhari ya kusema, ya kusikia, ya kutazama. Tahadhari ya kusema, tusiseme kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Kusikia, tusisikilize ya haramu, na tumeona ushahidi hata hayo ya kusikiliza mamiziki ya haramu haramu haitakiwi, hata ukijificha. Na siku hizi manake ndio hivyo, ma earphones haya tunayo, mtu anaweza kakaa chini ya godoro huko akaanza kusikiliza vitu peke yake, hamna mtu anasikiliza. Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tusiwe ni wenye kutazama vitu vya haramu, tusiwe ni wenye kusikiliza ya haramu, tusiwe ni wenye kusema ya haramu. Moyo wetu usije ukaamua ya haramu. Katika kuamua kwa moyo usije ukawa ni wenye kuwafitinisha watu na hali kadhalika kuwagombanisha watu. Moyo wetu sisi tuwe ni wenye kuzungumza nao mara kwa mara, au mioyo yetu tuwe ni wenye kuzungumza nayo. Na si hivyo tu, tukiwa katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kama tulivyosema katika darasa lililopita, tunatakiwa tuwe na tahadhari sana. Ni kweli ulimwengu huu umetufanyia kila kitu kuwa chepesi, tunaweza tukatuma tukapata habari tukaipeleka kwa wepesi, lakini tufikirie kitu gani cha kutuma. Si kila message inayokuja sisi kwetu ikawa ni rahisi tu kuituma. Ile message mara nyingine inaweza ikawa imekosewa. Wewe utakuwa masuulu, usiseme mimi nilipokea tu nikapeleka. Ichunguze kwanza. Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sasa tuwe na makini katika masala haya na tutofautiane sisi ambao tunaoitwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam na wengineo, iwe sisi ni watu wa kujua na kitu gani cha kutuma, wakati gani wa kutuma. Tuwe na taamal katika kile tunachokifanya. Na ndo hapa basi tukasema insha Allahu taala katika ukumbi wetu tunataka tutofautiane na wengine, tuwe sisi ni watu wenye kupambika kwa akhlaki nzuri na mwendo mzuri, na kwetu sie patokee watu kama alivyosema Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam, kunu zainan lana wala takunu shainan alaina. Kunu zainan, kuweni vipambo vyetu, wala takunu shainan alaina, wala msiwe nyinyi ni wa kututukanisha sisi.
Sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, tunaodai ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, tunahitajika kupambika kwa adabu na desturi na mila nzuri, ili yoyote anayetutuhumu afikie mahala aseme, lakini haya yote yanayosemwa dhidi ya hawa watu, hawa watu wana akhlaki nzuri, hawa watu sio vile tunavyowasikia wengine wakisema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lijamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Na yasema haya nikimwomba Mwenyezi Mungu anisamehe mimi kwanza na awasamehe na nyie ndugu zangu mnaosikiza darsa hizi, pamoja na kuwasamehe mu'minina na mu'minat, muslimina na muslimat, na atujalie tuwe ni wenye kupambika kwa akhlaki nzuri insha Allahu taala. Na tuzingatie kwamba hakika masikio yetu na macho yetu na mioyo yetu, hivi vyote vitaulizwa siku ya Kiyama. Namalizia tena kwa kusema darsa hii ya akhlaki sehemu ya pili imesimamia kwenye aya 36 ya sura Bani Israil. Hii aya tunatakiwa tuwe ni wenye kuihifadhi, tuizingatie maana yake na kuifanyia kazi ili tufae insha Allahu taala sisi na watoto wetu fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atakabalie na atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na tukayafata yaliokuwa mazuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie muwe katika amani na rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie mtume wetu Muhammad, yeye ambaye aliyetumwa kuwa ni rehma kwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote. Swala na salamu pia ziwafikie kizazi cha Bwana Mtume Muhammad, juu yake na juu yao amani, na vile vile swala na salamu ziwafikie maswahaba wema waongofu walioshikamana na mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika somo letu la tatu la akhlaq, hili ni somo la tatu katika mfululizo wa masomo ya akhlaq. Mtakumbuka katika masomo mawili yaliyopita tulijaribu kuzungumza juu ya masuhulia na wajibu tuliokuwa nao kwa masikio yetu, macho yetu na mioyo yetu. Ama somo letu leo la tatu linazungumza juu ya umuhimu wa kujipamba kwa tabia na maadili mema, ambayo Kiarabu wameita husnul khuluq. Leo somo letu linatazama juu ya husnul khuluq, kujipamba kwa tabia zilizokuwa nzuri. Nini umuhimu wa somo hili? Kuna haja gani ya sisi kuzungumza haya? Kwani hatujui kwamba tabia nzuri ni kitu kizuri chenyewe? Kwani lazima tukiweke darsa? Bila shaka naam, ni vizuri tukazungumza somo hili kwa sababu pana dhana tu, na wengi wetu mara nyingine huwa tunaishi katika dhana, na neno lingine la Kiarabu wanaita waham, khayali. Tuna baadhi ya imagination katika vichwa vyetu tukidhani kwamba tunajua na kumbe hatujui. Sasa hili huwa ni jambo moja ambalo linatushughulisha sana katika jamii zetu, tukiishi kwa kudhani na kumbe hatujui. Tunatakiwa tuishi katika yakini na sio dhana wala kuwa na imagination. Kwa hiyo umuhimu wa somo la akhlaki na umuhimu wa husnul khuluq, kujua umuhimu wa maadili mema ni jambo muhimu kama tutakavyokuja kuona insha Allahu Taala. Kwa hiyo somo letu lote leo limezingatia hilo kwamba tunataka kuzungumza juu ya umuhimu wa kujipamba kwa maadili na tabia njema. Sasa hapa leo katika somo hili tutajaribu kutazama baadhi ya maneno yaliyotajwa na maulamaa mabingwa watafiti wa somo hili. Hal kadhalika tutataja baadhi ya aya katika Qur'ani na hadithi kadhaa zinazopatikana katika vitabu vya hadithi zilizopokewa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
hali kadhalika kutoka kwa Ahlul Baiti wake wema. Naam, tukianza na nukta ya kwanza, nini maana ya kujipamba kwa tabia njema? Kujipamba kwa tabia njema kunaambatana na hali ya kinafsi ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo. Hali hii impelekee yeye ajue namna gani ya kuamiliana na watu, muamala uliokuwa mzuri. Hali hii impelekee mtu ajue yeye namna gani anatakiwa aingiliane maingiliano yaliokuwa mazuri na watu mbalimbali, na namna gani aishi nao katika maisha kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ndipo hapa ilipoelezwa kama husnul khuluq, kama alivyoeleza mmoja katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayeitwa Imam Jaafar as-Sadiq, imamu wetu wa sita salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alayhim ajma'in, anasema alipoulizwa Imam Sadiq alayhi salam, nini maelezo, nini tafsiri, nini definition, nini taarif ya husnul khuluq, kujipamba kwa tabia nzuri manake nini? Akasema talinu janahaka, ni wewe kulilegeza au kulitandaza lile bawa lako. Yani manake nini? Kuwa mpole. Talinu janahaka, kuwa mpole. Watatibu kalamak, na vile vile wewe kuyafanya maneno yako unayozungumza na watu kuwa ni maneno mazuri, na vile vile kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Haya ndo mambo yanayoambatana na tabia nzuri. Ukiyazingatia tena, kazungumza maneno matatu makubwa. La kwanza ni wewe kuwa mpole kwa watu. Pili, yani manake muamala wako ni muamala wa kiupole. Pili, kuzungumza maneno mazuri na watu. Na tatu, kukutana na ndugu yako au na mwenzako kwa bashasha. Hii ndiyo akhlaki au mwendo mzuri ambao mtu anatakiwa kuwa nao. Na kutokana na hili basi, tunahitajia kuzingatia kwamba mtu akiwa ataambatana na haya matatu tuliyoyataja, muamala wake na watu utakuwa mzuri. Na ni jambo la umuhimu sisi kulitaja kwamba maadili mema anayoyafanya mtu sio yanayompelekea yeye akawa na kiburi. Wala sio yanayomfanya yeye akawa ni mtu mwenye kunyanyuliwa cheo chake. La, maadili mema ni kitu ambacho kimo katika nafsi ya mtu, sio kitu cha kujifanya. Hapa muhimu sana tukaeleza swala hili. Mtu mwenye akhlaki nzuri sio mtu mwenye kujifanya kama ana akhlaki nzuri. Mwenye akhlaki nzuri ni yule ambaye katika nafsi yake ameamua yeye kujipamba kwa tabia nzuri kama ilivyofundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kujifanya, mwisho wake atachoka, kwa sababu hapa pana kazi. Na ikiwa mtu anayafanya haya kutoka katika nafsi yake, amelazimiana na mafunzo ya dini ya Kiislamu, basi siku zote atakuwa ni hivyo. Hata ikiwa watu watataka kumwangusha, yule ambaye wanaotaka kumwangusha hatoanguka ikiwa ataambatana na hizi akhlaki nzuri kwa mujibu zilivyofundishwa. Na ikiwa watataka kumnyanyua mwingine ambaye ni mwenye kujifanya kama ana tabia nzuri, basi hawezi kunyanyuka huyo kwa sababu hana tabia nzuri. Kwa hiyo umuhimu wa somo hili ni hapo kwamba linaambatana na mtu binafsi yeye mwenyewe, nafsi yake hiyo imeshaamua kuambatana na mwendo huu. Na katika somo la akhlaki umuhimu wake tunaukuta kwamba upo katika namna gani ya sisi kuzifahamu taratibu za dini ya Kiislamu. Baadhi ya watu wanadhani kwamba Uislamu ni kuswali sana, Uislamu ni kufunga sana, Uislamu ni kubeba tasbihi mtu akawa anapiga astaghfiru na subhanallahi sana, Uislamu ni wewe kuwa mkimya sana, wala huamiliani na watu kabisa, umejitenga, hauko katika jamii. La, huo ni ufahamu wa kimakosa. Tazama katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema afadhilukum ahsanukum akhlaqa, afadhilukum, wabora wenu nyinyi Waislamu, ahsanukum akhlaqa, ni wale wenye tabia nzuri. Wabora wenu nyie Waislamu ni wale wenye tabia nzuri. Manake nini? Sio tu wenye kuswali na kufunga. Hayo ni mambo ya lazima mtu ayafanye, lakini mbali na hayo ya lazima, mbora wetu ni nani? Ni yule mwenye akhlaki nzuri, ambaye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwisho wa hadithi anasema alladhina ya'lafuna wa yu'lafun, ambao wao wanawazoea watu na watu wanawazoea wao. Yani rahisi kuzoeleka watu hao wenye akhlaki nzuri. Haina maana kwamba mtu yule ambaye mwenye kuswali na kufunga basi sana ndo yeye atakuwa ni mwenye kuzoeleka kwa sababu ya swala yake na funga yake. Funga, swali, toa zaka, fanya mambo ya ibada yote, lakini vile vile uwe wewe ni mtu unazoeleka kwa watu na wewe unawazoea. Hapo ndipo inapokuja akhlaki nzuri. Na vile vile katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Imam Muhammad al-Baqir, mtoto wa Imam Zainul Abidin, katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Imam al-Baqir, Imam wa tano alayhi salam, anasema inna akmala almu'minina imana ahsanuhum khuluqa. Inna akmala almu'minina imana, hakika mkamilifu wa imani kati ya waumini, au hakika mkamilifu alokamilika kiimani miongoni mwa waumini, ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye akhlaki nzuri zaidi kuliko wao. Yani ukiwatazama mu'minin, tizama na neno lilotumika hapo, inna akmala almu'minina. Kuwa mtu ni mu'min ni kitu kimoja, lakini kuwa mtu ni mu'min bora ni yupi? Mu'min bora ni yule mwenye akhlaki nzuri zaidi, kama anavyosema Imam Bakir alayhi salam. Na katika hili basi anasema Imam Jafar as-Sadiq, imamu wa sita alayhi salam, kusherehesha zaidi umuhimu wa akhlaki, anasema ma yataqaddamu almu'minu ala Allahi ta'ala bi'amalin ba'da alfara'id, au ma yuqaddimu almu'min ala Allahi ta'ala bi'amalin ba'da alfara'id ahabba ila Allahi ta'ala min an yasa'a an-nasa bikhuluqihi. Imam wa sita Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema hakuna kitu atakachokitanguliza mtu mu'min kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, kitu kilichokuwa bora baada ya faraidh, baada ya amali zilizokuwa au baada ya ibada zilizokuwa za wajib, hakuna kitu kizuri atakachokitanguliza mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya yale ya faradhi kilichokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kama vile yeye kujikunjua kwa watu kwa akhlaki zake nzuri. Yani baada ya faradhi zetu tunazozifanya, baada ya mambo ya wajibu tunayoyafanya, lipi la sisi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ambalo lenye kupendeza na lilokuwa bora zaidi? Ni sisi kutanguliza tabia zetu nzuri, maadili yetu mazuri, mwendo wetu mzuri. Haya ndio yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam anasema inna Allaha ta'ala la yu'ti al-'abda min ath-thawabi ala husni al-khuluq kama yu'ti al-mujahida fi sabilillah yaghdu alayhi wa yaruh. Hii hadithi vile vile kutoka kwa Imam wa sita anasema hakika Mwenyezi Mungu mtukufu humpatia mja wake katika thawabu anazompa nyingi zinatokana na akhlaki nzuri, na humlipa mja huyu kutokana na akhlaki zake nzuri au tabia zake nzuri kama anavyomlipa mtu anayepigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani malipo hapa Imam Sadiq anatutaka tuzingatie kwamba hii fikra ya kuwa ujira mkubwa sana uko katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu ni kweli, lakini vile vile Tupiganie dini ya Mwenyezi Mungu kwa akhlaki zetu nzuri, kwa sababu thawabu vile vile anazolipwa mtu mwenye kupigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa akhlaki zake nzuri ni kubwa kama vile anavyolipwa yule anayepigania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imepokea hadithi kwamba amesema, inna sahibal khuluqil hasan lahu mithla ajri as-saimi al-qa'im. Inna sahibal khuluqil hasan, hakika mtu mwenye tabia zilizokuwa nzuri, lahu mithlu ajri as-saimi al-qa'im, ana yeye huyo mwenye akhlaki nzuri malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawasawa na malipo ya mtu aliofunga mchana akakesha usiku kwa ibada. Allahu Akbar. Mwenye akhlaki nzuri malipo yake ni sawasawa na yule anayefunga mchana kisha akakesha usiku akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unaona umuhimu gani mkubwa, unaona namna gani umuhimu ulivyokuwa mkubwa hapa wa mtu mwenye tabia zilizokuwa nzuri. Na imepokewa vile vile kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam hadithi muhimu sana ya kuzingatia hasa katika maisha yetu ya kileo. Anasema, albirru wa husnul khuluq ya'murani diyar wa yazidani fil a'mar. Albir, mambo mema, wa husn alkhuluq, na tabia nzuri, yani kufanya mambo mema na kuwa na tabia nzuri, ya'murani diyar, mambo haya mawili ndiyo yenye kujenga miji, haya mawili ndiyo yatakayojenga nchi, mambo mema na akhlaki nzuri. Na haya mawili huzidisha umri wa mtu duniani. Sasa hii hadithi inatutaka tuzingatie kwamba suala la akhlaki si suala ambalo lina faida tu kiroho, bali lina faida kiroho, lina faida kimwili, lina faida kijamii, lina faida kinchi, lina faida kimataifa, kitaifa na kimataifa. Mambo mema na tabia nzuri ndizo zenye kujenga miji, ndo zenye kujenga nchi, ndo zenye kujenga mataifa, na yanaongeza mambo haya mawili umri mrefu katika maisha yetu ya dunia. Kwa maneno mengine, ikiwa watu wanataka kufanikiwa katika nchi mahala popote walipo, wacha tuanzie kwenye familia. Ikiwa familia inataka kufanikiwa popote ilipo, nenda kwenye ukoo. Ikiwa ukoo unatakiwa ufanikiwe popote pale ulipo, nenda kwenye taifa. Taifa lolote linalotaka kufanikiwa popote lilipo, nchi yoyote inayotaka kufanikiwa popote ilipo, umma wowote unaotaka kufanikiwa popote ulipo, lazima ufanye mambo mema na ujipambe kwa tabia zilizokuwa nzuri. Na ni kweli wakasema maulamaa wa masuala ya ethics na tabia nzuri kwamba hakika watu watadumu maadamu akhlaki zao ni nzuri, lakini akhlaki zikiondoka, basi na wao watakuwa ni wenye kuporomoka. Tunaambiwa sisi mataifa hayo makubwa ya Fursi, ya Wafursi wa zamani na Waroma wa zamani yalianguka, yalikuwa ndo superpower, yalikuwa yenyewe ndo mataifa makubwa yenye nguvu, lakini yaliporomoka yale baada ya akhlaki zao kuporomoka. Sasa kama ambavyo mataifa makubwa yaliwahi kuporomoka kwa sababu ya kuporomoka kwa akhlaki zao na maadili yao, basi na leo hali kadhalika familia zetu zitaporomoka na zitaanguka ikiwa akhlaki zetu zimeporomoka. Koo zetu zitaporomoka ikiwa akhlaki zetu zimeporomoka na mambo mema hayafanyiki. Jamii zetu zitakuwa ni zenye kuporomoka na tutakosa thamani ikiwa sisi mambo mema yameporomoka na hali kadhalika akhlaki hazimo. Na asije akafikiria mtu kwamba sisi tutafanikiwa kwa vingine tukiwa tutaacha mambo haya ambayo tumeyataja. Kwani anasema vile vile Imam Jafar Sadiq alayhi salam, in shi'ta an tukram falin wa in shi'ta an tuhan fakhshin, ikiwa wewe bwana unataka kuheshimiwa na utukuzwe, basi kuwa mwema katika akhlaki zako, na ukitaka wewe kudharauliwa na kupuuzwa, basi wewe kuwa mbaya katika akhlaki zako. Mambo ni mawili: ukitaka kukirimiwa falin, ukitaka kuwa wewe ni mwenye kupuuzwa na kukosa kuzingatiwa. Fakhshin ni masala ya akhlaki tu. Akhlaki yako ndio itakayokujenga na akhlaki yako wewe ndio itakayokubomoa. Ni wewe, uamuzi ni wako. Na hapa akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innakum lam tasa'u an-nasa biamwalikum fasa'uhum biakhlaqikum, nyie bwana hamuwezi mkawa nyie mtakuwa ni watu wenye kufanikiwa mnapokuwa mna muamala wenu kwa watu wengine kwa mali zenu. Hamtofanikiwa kwa kutumia mali zenu tu, bali mtafanikiwa nyinyi kwa akhlaki zenu. Ikiwa mnaweza kutumia mali zenu tumieni, lakini msisahau akhlaq. Na kama hamna mali basi tumieni akhlaki zenu ili muweze kuwafikia watu na hali kadhalika kuziteka roho zao kwa maneno yetu ya siku hizi. Na ndio hapa tukafahamishwa na maulama wa akhlaki kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwahi kumtuma mtume wake yoyote kwa watu wowote. Mwenyezi Mungu hakuwahi kumtuma mtume wake katika umma wowote ila isipokuwa ni baada ya kuwa mitume hawa tabia zao zilikuwa zimeshakamilika, wakawa wana akhlaki njema na wakawa wao ni wakamilifu katika muamala wao na watu wengine, na ikawa wao shakhsia zao zimekamilika. Ndio Mwenyezi Mungu akawatuma sasa hawa mitume, nendeni kwa watu, kwa sababu watu watajifunza kutoka kwenu, nyie ndio walimu wao. Na ndo hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa yeye ni kigezo chema, akawa tabia zake ni kamilifu. Alipotumwa akaweza mtume kwa akhlaki zake zilizokuwa za kuigwa, za kupigiwa mfano, akaweza kuiteka mioyo ya watu na akili zao, na akaweza yeye kustahiki kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu katika sura Al-Qalam, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam una tabia zilizokuwa bora kabisa. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu kumsifu mtume wake kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hii ni sifa kubwa kamsifia, kwa hakika wewe una tabia tukufu, kama ilivyo katika sura Al-Qalam katika aya ya 4. Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake hivyo. Na kumsifu mtume ni kutaka sisi kujua cheo na daraja yake, na sisi sasa tumchukue yeye kama kigezo chema. Na ndo ukitazama katika maneno ambayo amemsifu Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kana ajwada nnasi kaffa wa ajra nnasi sadra wa asdaqa nnasi lahja wa awfahum dhimma wa alyanahum arika wa akramahum ushra man raahu badihatan haba wa man khalatahu fa'arafahu ahabba lam ara mithlahu qablah wala ba'dah. Imam Amirul Mu'minin fasih baligh katika fusaha na bulagha, hakuna baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mtu alikuwa na ufasaha kama Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Katika Safinatul Bihar imepokewa habari hii na maneno haya utayapata vile vile katika Nahjul Balagha. Anasema Imam Amirul Mu'minin kwamba hakuna mtu alokuwa bora kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika ni hivyo, sisi sote tunajua. Lakini tazama maneno ya Imam Ali anasema nini? Kana ajwada nasi kafa, Mtume alikuwa mkarimu sana, mkono wake ulikuwa mkunjufu, sio alokunja, alikuwa mkono wake mkunjufu, akiukunjua kwa watu katika kutoa. Wa ajra annasi sadra, na alikuwa mtume shujaa, kifua chake kilikuwa kimejaa ushujaa. Na mara nyingine hii tunakosa kuifahamu, tunaona kama mtume alikuwa ndiyo, pamoja na akhlaki zinazotajwa kama alikuwa labda hana hii sifa ya ushujaa. La, mtume alikuwa shujaa kama anavyosema Imam Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa asdaq annasi lahja, mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye ulimi wa kweli, hakusema isipokuwa uongo. Yeye ni sadiqun amin. Wa aufahum dhimma, ikiwa ni mwenye kutekeleza amana, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mtekelezaji wa amana sana, sadiqun amin. Wa alyanahum arika, alikuwa Mtume ni mlaini, manake mpole, si mtu mwenye tabia za ukali ukali, hakuwa na hiyo. Wa akramahum ushra, alikuwa ni mwenye kuzoeleka kiwepesi sana. Na anasema Imam Ali, man raahu badihatan haba, yoyote atakayekuwa ni mwenye kumuona kwa mara ya kwanza basi atampenda. Kumuona tu ile mtume, huyu ni mtume, mtu humpenda mtume kwa namna anavyozungumza na watu na anavyoamiliana nao. Waman khalatahu fa'arafahu ahabba, yani mwenye kumuona mara ya kwanza atavutiwa naye, lakini mwenye kuchanganyika naye akataka kusuhubiana naye, basi huyu atampenda, kwa sababu vile alivyokuwa amevutiwa kuwa hajamjua, akimjua ndo anazidi kumpenda, kwa sababu anazidi kuuona ule utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Imam Amirul Mu'minin anahitimisha maneno yake kwa kusema, lam ara mithlahu qablah, sijamuona mwingine yeyote kabla yake, wala baada, wala baada yake. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika somo hili la umuhimu wa kulazimiana na tabia zilizokuwa nzuri, tukiwa tunakaribia kumaliza somo letu, tunaelezwa baadhi ya visa mbalimbali. Kwa mfano, tunaambiwa katika kisa ambacho kimeelezwa na maulamaa wa tafsir na somo la akhlaki, wanasema iliwahi kutokea wakati mmoja Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa amewaalika watu nyumbani kwake. Walipokuja watu wale, walikuweko watu wazima na hali kadhalika walikuwepo watoto. Imam Ali, babu madinati ilmi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawachukua birika la maji na kuanza kuwanawisha mikono kabla hawajala chakula. Wale wakawa wanajikataza, hawataki. Akamwambia, la, nyinyi ni wageni wangu, lazima niwaoshe mikono yenu. Akawaosha watu wazima. Alipofikia kwa mtoto alokuwepo katika msafara ule, Imam Ali alayhi salam akamwambia, ewe kijana wangu, lau sikuwa mimi na kijana kama wewe, basi mimi ningekuosha wewe mkono, lakini kwa sababu na mtoto hapa ambaye ni umri wako. Akamuita Muhammad ibn al-Hanafiya, akamwambia muoshe huyu mwenzako. Kwa nini? Maneno haya ndio aliyosema, ya bunayya law kana hadha al-ibnu hadarani duna abihi lasababtu ala yadayhi au lasababtu ala yadihi walakinna Allaha azza wa jalla ya'ba an yusawwa baina ibni wa abihi idha jama'ahuma makan. Anasema, ewe mwanangu, lau huyu mtoto angelikuwa amekuja kwangu bila kufatana na wazee wake, basi mimi ningelimuosha mikono yake mimi mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza tusiwafanye sawa watoto wetu na mababa zao, tusiwalinganishe baina ya mtoto na baba yake. Pindi watakapokuwa mahala pamoja, lazima tutofautishe vyeo vyao. Basi mimi nimemnawisha baba yake, na wewe mtoto wangu mnawishe mtoto huyu. Fasabba Muhammad ibn al-Hanafiya ala al-ibn. Fasabba Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn al-Hanafiya akamnawisha mtoto yule mwenzake kama baba yake alivyomnawisha baba yake. Tazama hapa tumejifunza somo kubwa moja. Mara nyingine tunapofikiwa na wageni sie, basi utamwona mama au baba, mama akiwaosha kina mama wenzake na akiwaosha na watoto. Na sisi wanaume nao tutaosha mikono wazee wa kiume na hali kadhalika na watoto wao. Imam Amirul Mu'minin alayhi salam anasema msifanye hivyo. Somo la akhlaki, zingatieni vitu vidogo. Anasema msimlinganishe baba na mtoto hata siku moja katika cheo na daraja. Somo hilo muhimu la akhlaki. Na Imam Al-Askari alayhi salam anasema katika kuonyesha tabia nzuri za Ali bin Abi Talib alayhi salam katika kitabu cha Safinatul Bihar anasema Faman ittabaa aliyan ala dhalika fahuwa shii haqa, yoyote atakayefata mwendo wa Ali katika kuufata mwendo wa Ali katika mienendo yake aliyokuwa nayo na katika hili tulilolitaja, basi huyo hakika atakuwa ndo mfuasi wa kweli wa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tumalizie kwa kisa cha Imam Ali ibn al-Husayn Sajjad Zainul Abidin alayhi salam, ambaye ni mtoto wa Imam Hussein. Imam Hussein mjukuu wa Mtume, kwa hiyo itakuwa ni kitukuu cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam Zainul Abidin alayhi salam, tunaambiwa siku moja alikuja mtu akamtukana kweli kweli. Mtu yule kaja kumtukana kwa lengo la kukusudia kumtukana Imam Ali ibn al-Husayn Sajjad Zainul Abidin alayhi salam. Imam Zainul Abidin alikuwa na wafuasi wake, na wao pia wakasikia maneno yale. Sasa wakajiuliza, hapa itakuwaje hii habari? Baada ya kumaliza, yule mtu akawa ameondoka. Imam Zainul Abidin alayhi salam akawaambia, enyi wafuasi wangu, nataka mfatane na mimi ili tuende tukamfate yule mtu alontukana na msikilize yale ambayo mimi nitakayomjibu. Wakasema, haya, tuendeni tukamsikilize leo maneno atakayoyasema bwana mkubwa huyu. Akasema, leteni viatu. Akachukua viatu vyake, wakatoka wakawa wanamfata yule bwana alokuwa amemtukana. Lakini njiani wakamsikia Imam Zainul Abidin alayhi salam akisoma aya za Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wanamsikia akisema walkadhimina alghayz walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, ambayo ni aya katika sura Ali Imran aya 134, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na dhiki na wanajizuia ghadhabu na wasamehevu kwa watu, na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao wema. Hawa mabwana wafuasi wa Imam Sajjad Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin wanasema fa'alimna annahu la yaqulu lahu shay'a, tukajua huyu akifika kwa yule bwana alomtukana basi hatumwambia chochote. Qala fakharaja hatta ata manzila ar-rajul, Imam Zainul Abidin na watu wake wakatoka mpaka wakafika katika nyumba yule bwana alomtukana, walikuwa wakijua. Imam akasema, mwambieni atoke huyu bwana, kwani mimi hadha Ali ibn al-Hussein, mimi ni Ali mtoto wa Hussein. Qala fakharaja, akatoka yule bwana akiwa na yeye tayari amejitayarisha kwa shari, na yeye akijua hakika kwamba huyu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin mtoto wa Imam Hussein alayhi salam amekuja hapa kuleta fujo tu. Basi Imam Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, Imam Sajjad alayhi salam akamwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, innaka waqafta alayya anifa, ulikuja kwangu muda mfupi uliopita, waqulta waqulta, ukasema ukasema yale uliyoyasema. Fa in kunta qulta ma fiya, ikiwa yote uliyoyasema dhidi yangu ni kweli nayo mie, fa astaghfirullaha minhu, basi mimi namuomba Mwenyezi Mungu msamaha, anisamehe kwa yale uliyoyasema wewe ambayo mimi ninayo. Wa in kunta qulta ma laysa fiya faghafara Allahu lak, na ikiwa yale uliyoyasema pale ulipoyasema kunambia mimi vile ulivyosema sina, faghafara Allahu lak, basi Mwenyezi Mungu akusamehe wewe. Tazama Imam Sajjad alayhi salam, wallahi hawa ndo ahlul bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule mtu pale pale kama wanavyotuambia maulama wa akhlaq, faqabbalahu ar-rajulu baina ainaihi, alipoyasikia maneno yale akamjia Imam Ali ibn al-Hussein Sajjad Zainul Abidin alayhi salam, akambusu katika paji lake la uso. Waqala, akasema akiwa sasa mnyonge, Bal qultu fika ma laysa fika wa ana ahaqu bih, hakika mimi nilisema hayo niliyoyasema kwako na wewe huna lolote katika hayo yote niliyoyasema. Hakika mimi nilikutuhumu nikakutukana kwa yale ambayo huna, na hakika mimi ndio ninayestahiki makosa wala si wewe. Hapa tunajifunza akhlaki ya hali ya juu sana, na hizi kama walizozifanya wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, familia yake mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamejifunza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaambiwa mwisho kabisa kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekopa pesa kwa Myahudi, Wayahudi walikuwa wakikaa Madina, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofatwa baada ya muda na Myahudi yule akitaka alipwe pesa zake, Mtume akamwambia, ewe Myahudi, sina leo, mimi sina cha kukulipa. Akaambia, basi kama huna mimi sikuachi, tutakaa mimi na wewe hapa. Mtume akasema sawa, hamna tabu, kama hivyo ndivyo ulivyoamua, na wewe ndo sahibu dain, wewe ndo mwenye haki ya kulipwa, basi umeamua, nitakaa na wewe. Mtume akakaa naye. Tunaambiwa kaswali salati dhuhuri pale, Mtume kaswali salatul asri imefika, akaswali na salatul maghribi pale na isha. Kwa nini? Kaambiwa huondoki, atakaa na wewe hapa. Ama masahaba walivyokuwa wakimtazama yule Myahudi wakimnyoshea vidole, wewe utatukoma leo. Mtume alipokuja akiwatazama akawauliza, nyie mna nini? Kwa nini mnamfanya hivi huyu? Sisi tushakubaliana mimi nitakaa hapa na yeye, wacha nikae na yeye hapa. Wakakaa mpaka kesho yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hana lolote analolisema, ambia umeniambia tukae, basi tutakaa, ndo haki yako. Yule bwana mwisho wake anasema, nilipoiona tabia Mtume na swala alizokuwa akizisoma, dua akiziomba, ikaniingia mimi imani kuona kwamba hakika huyu ni mtu wa kweli. Anasema na mimi nikamwambia, hakika Mtume, mimi nimejifunza tabia yako katika kitabu chetu na nilitaka kuhakikisha kama kweli wewe unazo sifa hizi. Basi na mimi kuanzia sasa ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akasilimu bwana yule kwa kusema nashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na ninashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kipi kilichomfanya aingie katika Uislamu? Akhlaq ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah tutaendelea na masomo haya ya akhlaki, na somo linalofuata tutazungumza juu ya tabia mbaya ili tupate kujua madhara yake na mabaya yake. Lakini leo tumejifunza juu ya tabia nzuri na namna gani Qur'ani inavyotutaka na maelezo tuliyopata katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahlul baiti wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kupambika kwa tabia zilizokuwa nzuri. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.